Sio masikini.
Because you're not poor.
Unajua watu wengi umasikini uko hapa.
Listen, so many people's poverty is in their mind.
Uko wapi?
It's in their mind.
Hapa.
It's in their mind.
Lakini wewe ni mtoto wa Mungu.
But you're the child of God.
Wewe ni tajiri.
And you are rich.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus Christ.
Kwa sababu ya hii roho ya umasikini, ndio sababu ya mafundisho mengi ya uongo
And because of this spirit of poverty, it's what the false teachings
ambayo leo yanatokea.
that today are happening.
Ndio maana watu wanakimbilia mafuta ya upako.
Now, because now people are going to anointed oils.
Kule Dodoma kuna watu wanaenda kwenye mafuta ya upako,
They were in Dodoma, people are going to the oil of anointment.
wanakwenda kwenye kununua udongo,
And they go there to buy some sand.
lakini bado masikini, kwa sababu utajiri hauko kwenye udongo, hauko kwenye maji, hauko kwenye mafuta, uko kwa Mungu na hapa.
But they're still poor. Because richness is not from the sand, it's not from the water, or it's not from the oil, it's from God Himself and in our mind.
Hebu sema hapa.
Just say here.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
We praise the name of Jesus Christ.
Sikiliza, ni haki yako mwana wa Mungu kuwa tajiri.
Listen, it's your right to be successful.
Mungu anataka ufanikiwe kiuchumi,
And God wants you to be successful in your economy because He's not poor.
kwa sababu Mungu wetu sio masikini, ni tajiri.
He's rich.
Yohana anamwandikia Gayo,
John is telling Gaius
anaambia mwanangu, nataka ufanikiwe
that my child, I need you to prosper in all things and to have health.
katika mambo yote na kuwa na afya. Hebu sema na Mungu anataka nifanikiwe katika mambo yote.
Say, God wants me to be successful in all things.
Bali sijasikia. Hebu nyamaza Mwingereza. Sema Mungu anataka nifanikiwe katika mambo yote. Kwenye afya, kwenye elimu, kwenye ndoa, kwa watoto, hapa. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus Christ.
Na Mungu ameniambia leo ipo nguvu ya kupata utajiri ukiamini.
And God has told me today that there is power to attain wealth if you believe.
Sio maneno yangu.
They are not my words.
Kumbukumbu ya Torati 8:18 anasema mtamkumbuka Bwana.
The book of Deuteronomy 8, it says that you remember the Lord,
Mtamkumbuka Bwana kwa maana ndiye Mungu awapaye nguvu ya kupata utajiri.
for He is who gives you strength to attain wealth.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu anataka ufanikiwe katika mambo yote.
God needs you to be successful.
Sasa mnisikilize mtumishi wa Mungu.
Now listen very carefully.
Solomoni katika Mithali sura ya 30
Solomon in Proverbs 30, verse 8 and 9,
mstari wa 8 na wa 9 anasema Mungu usinipe utajiri nikakusahau na nisiwe masikini nikakukufuru.
it says, remove falseness and lies far from me. Give me neither poverty nor riches. Feed me with the food allotted to me.
Maandiko haya yanatoa taswira mbili.
It gives two representation.
Taswira mbili hatari kwa mwanadamu.
The two dangerous presentation to the human.
Sikiliza.
First of all, listen.
Mungu anataka tujue pamoja na kutubariki, lakini pia kwenye utajiri kuna hatari.
God wants us to know that despite blessing us, still in richness there are danger.
Hatari iliyopo kwenye utajiri ni kumkataa Mungu, ukafikiri kila kitu unaweza mwenyewe kwa sababu ya utajiri wako.
The danger in wealth is to reject God. That you feel like you can do everything on your own because of your own richness.
Mtu anajifanya amejitosheleza,
You find like you are enough and now being boastful and like dependent on God.
anaanza kujiamini mwenyewe badala ya kumtegemea Mungu. Kwa hiyo utajiri bila Mungu pia ni hatari.
So richness without God is also dangerous.
Lakini taswira ya pili ni hatari ya umasikini.
So another representation is that danger of poverty.
Umasikini una uwezo wa kumfanya mtu akate tamaa, akose matumaini na hatimaye amkufuru Mungu, akimlaumu Mungu kwa hali yake mbaya.
Poverty can make a person to lose hope and to not to cheer up, and thereafter they do bad and keep blaming God for their own situations.
Makanisani tunao walalamikaji wengi.
In churches, we have people who blame a lot.
Michango imezidi. Angalia leo sadaka 4 kila siku tu anakula mchungaji.
We should offer this and that. Like every day we have to give, we have to provide for the pastor.
Kama ungejua wachungaji wako mbali sana na sadaka yenu.
If you could know that the pastors are very far from your offerings.
Wako mbali.
They are too far.
Kila inayotolewa ina mlango wa kwenda.
For everything that you offer, it has the gate to go out.
Tunawapakazia tu.
We only just do.
Lakini tatizo ni nini?
But the problem is, it's poverty that we have.
Ni umasikini tulio nao. Sio wewe.
Not.
Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.